Ah.
Oh,
Kama kaa nanga. Ushikie tu kwa huko.
33,
Tachoka nyingi.
33, 34, 35.
Yaani unahesabu kama namba 1, 2, 3, 4, 5.
Oh.
Hii lete nikusikie sasa. Nanga. Umeamkia wapi leo nanga?
35, 35, 36, 37, 38, 39. Ah, kwa hiyo hapa ni 390,700. 390,000 basi.
Baba umebeti au?
Niambie ndugu yangu, maisha tu.
Kama kaa.
Vipi?
Fresh.
Wapi?
Ah, mimi uburi kwa wako ndugu yangu.
Nilikuwa kuja kwangu? Ulikuwa na issue gani?
Ah, issue zipo, issue zipo bwana. Issue tena ipo kubwa sana ndugu yangu.
Niambie.
Kama kaa si umepasua lenye mkeka huo.
Kwa nini?
Kibunda asubuhi yote hii ndugu yangu, unahesabu kibunda asubuhi.
Ah, hamna.
Saa 2 sijui kama kuna mtu ashaingiza hata laki sasa.
Ah, watu wanasema mali bila daftari hupotea bila habari, na ukimwona mtu ana pesa asubuhi basi usiku alizitafuta.
Ah.
Tunajua mkaa bure si sawa na mtembea bure.
Bwana ndugu yangu.
Ndio.
Macho yamenitoka hapo nyekundu kibao hizo.
Hiyo sasa, hiyo ndio inakuwa tamaa, unaweza ukashangaa unapoteza utu wako. Usipende kushangaa pesa za watu wengine. Yaani ukiziangalia pesa za watu wengine sawa sawa utatamani maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ukishaingiwa kwenye tamaa maisha ya watu wengine, unapoteza utu, unapoteza clean sheet. Umezaliwa mzuri, unakufa umeharibika. Hiyo mbaya hiyo. Jifunze sana kuwa mstahimilivu kwenye vitu vya watu.
Ah.
Mtoto wa kiume unatakiwa ukiona kitu kimekuvutia, sema na moyo wako. Lakini ukiona unashindwa kuvizuia mpaka unavitoa nje, basi kuna siku utatoa vitu vingine.
Ah.
Hiyo inakuwa mbaya sana hiyo.
Ah, haina noma. Haina.
Mambo mengine anasemaje lakini?
Ah, Mungu anabariki kiukweli.
Hivi mwenendo wa timu yetu wewe unaielewa?
Ah, nani hao ya? Ah, sijui tuseme wachezaji hawajalipwa mshahara sijui.
Lakini unajua kuna kitu kimoja mimi nasema. Unajua timu iliyochukua ubingwa mara tatu mfululizo ndio timu hii.
Ile
Mabadiliko madogo sana. Na timu ambayo inazungumzika watu wamezeeka ni timu hii. Timu inazungumzika kuchoma watu sindano ni timu hii. Sio, unaelewa? Kipindi watu wanashinda sana, watu walikuwa wanachomwa sana sindano.
kosa yote hawa.
Kipindi ambayo tunaharibu sana, sindano sasa hivi zimekuwa adimu.
Ah, sindano za nguvu.
Kipindi tunashinda sana, GSM alikuwa ananunua mechi. Kipindi hiki amefilisika. Mbona waongei?
GSM kafilisika.
Ndio nauliza, waongei tena. Sio, unanielewa? Kipindi kile kila mechi tunaoshinda inaonekana GSM kanunua mechi. Haya, achana na hiyo. Ilikuwa kila tunaposhinda lazima waongelee swala GSM anazimiliki timu sita kwenye ligi.
Hivi nanga hujachemsha chai?
Chai hadi asubuhi basi nakunywa chai? Hapana. Hapa mpaka 9:09 hapa.
Tuingie basi kona pale kwa mama Bonge tukapiga hata supu.
Mimi yani asubuhi mimi sidili na chochote kwenye kula kula. Unajua mwili we tuna maintain asubuhi mimi.
Ah.
Sijui na chochote hapa, nasubiria saa 9, saa 9 hapa napata selesi zangu mbili. Ehe, na maji glasi moja za mkate.
Serious?
Saa 9 nagonga selesi mbili na maji hapa, nasubiria night. Night hapo ndo kidogo napata kipande cha apple, tunakutana tena kesho saa 9.
Ah, kama Adamu hapo. Kwa timu hiyo kwa hiyo mama tuibadilishe basi.
Mimi ninachoamini hakuna nyakati nzuri zilizokosa nyakati mbaya.
Nyakati mbaya zipo kwa sababu ya kukamilisha story.
Story
Story lazima ibalance.
kweli kabisa.
Kuwe na upande A, kuwe na upande B. Yaani kama huyu jamaa ni mwizi, tafuta sosi yake. Alifumaniwa, tafuta sosi. Si unanielewa? Usiangalie ubazi mmoja, hiyo inakuwa mbaya, hiyo inakuwa mbaya sana.
Sasa Nanga, Hamisi nikwambia nakuja kwako hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kipengele ndugu yangu. Yaani na kipengele mpaka kinanizalilisha.
Ndio.
Yaani nafika hatua yani sasa yani mtaa mzima washanijua kwamba mimi ni mtu fulani hivi wa ajabu yani.
Ah, mbaya. Kwa nini?
Mangi pale, Mangi bwana. Ana kama losi hivi ya nani hapo. Yaani tuseme kama 50,000 hivi, maana unajua mara nyingi napendaga kuchukua pale unga, mchele. Kwa sasa nimejikuta mwezi huu nimefikisha 50,000.
Ah, yaani urusi ya kwako ya Mangi.
Yaani hiyo ya kwangu nimeweka pembeni.
Ah, huyu Mangi anakudai. Na kudaiwa mwanaume kawaida. Kawaida mwanaume lazima udaiwe. Yaani hakuna mwanaume aliyekamilika akakosa kudaiwa. Mwanaume lazima udaiwe, lazima, na deni lako dogo. Dogo kabisa hilo. Kuna mtu ana madeni 7, kuna mtu ana madeni 8.
Anadai. Du.
Mpaka kuna muda unasema anapita wapi? Unamjua Torujoni? Huyu anaweza akakopa sigara mpaka za 80,000.
Ale tujone.
Akakopa energy mpaka za 100,000, bado pombe. Fanya masiala ni.
Bwana. Na analipa zote.
Ah, sasa si ndio maana una tafsiri ya mtu ukiambiwa mpambanaji, sasa angekuwa kashafungwa kama angekuwa alipi.
Mimi basi 50,000 yani inanitoa roho vibaya mno. Yaani hapo kwenye nimepita pale pale.
Wewe una kazi kwani?
Mimi sio nanga, unajua mimi mtu wa mishemishe sana, na mishe siku mbili hizi.
Mshemishe ndio nini?
Yaani kazi yenyewe unajua, nishastopishwa kule kazini.
Ah.
Nimestopishwa kule kazini, kule kuna hitilafu kidogo imetokea. Nilikuwa naumwa hizi siku mbili tatu sikuenda, basi bosi kamind.
Na wala hujatoa taarifa.
Nilipa taarifa siku moja lakini nikajidamu siku mbili.
Ah.
Kwa hiyo ikawa
Hapo unakuwa bosi umekuwa wewe sasa.
hamna.
Hapo unakuwa bosi umekuwa wewe. Yaani wewe utakuwa umeamua tu kwamba bosi mimi kesho na 1 2 3, au bosi leo mimi nimeshindwa kwa sababu hivi hivi hivi, afu baadaye ukaleta ratiba zako zingine. Kwa hiyo hapo kifupi bosi umekuwa wewe.
Basi bwana ndio hivyo.
Kwa hiyo hapo inaonekana kabisa ufadhili.
Nani mimi? Hamna changamoto tu za kibinadamu. Sasa nikasema
Changamoto lazima uzitatue. Yaani changamoto yoyote lazima uitatue. Yaani ukishaona changamoto inakuzidi, ina maana uwezo wako wa kufikiria bado mdogo. Kabisa kabisa.
kwa mimi ufikiriaji wangu mdogo.
Sana sana sana.
Je, nimefikiria pakubwa sana mpaka nikasema hapa nitoke niende kwa ndugu yangu.
Safi.
Mimi nimefikiria pakubwa mno, ambaye ni wewe hapa pacha yangu.
Ndugu yako yuko wapi? Ah, yaani ndio ulikaa umefikiria ukasema uje.
Nije kwa ndugu yangu hapa, na uzuri Mungu si Asumani. Mungu ni Mungu.
Mungu hawezi kwa Asumani. Wewe Asumani na kelele zile ya Mungu.
Sio
Asumani, ah wewe hawezi, hawezi.
Ndo tunavyosemaga hivyo.
Hawezi. Hawezi. Sasa sijui watu walifikiria nini Mungu kusema Mungu si Asumani.
Lakini
Asumani ana vurugu. Asumani ana renji mbili hatukai. Ah, yule baba Simba atatutesa.
anapiga ulunzi yule.
Mama mama mama. Sema umeona sasa yule? Anakopeshwa hela popote.
Yule
Popote anakopeshwa hela.
asi maisha anayo
Sio maisha anayo mpambanaji.
pambanaji.
Yaani tafsiri ya mtu mpambanaji unamuona kwenye kutafuta kwake maisha. Lakini ukimwona mtu amekaa na anaamini kwamba ipo siku yangu.
Sasa ujue vipi? Ndio nimekuja hapa ndugu yangu.
Naona umekuja.
Unisovu hiyo 50,000 hapo nimpelekee maji. Ndio maana nikasema Mungu si Asumani. Nimekuta ndugu yangu umeshinda betting na nyekundu kibao hizo.
Yaani mimi nina hela. Mimi nina hela.
Nanga si umefika mfukoni hizo.
Ah, wewe hivi bwana, hela mimi nitoe wapi bwana? Hela nitoe wapi hapa? Sina hata mia.
Nanga.
Sina hata mia. Niamini mimi, sina hata mia. Yaani at least ningekuwa nayo jana nilikuwa na hela. Lakini sasa kuna mambo nikafanya ndio hivyo nikaamka nikuletee. Ila hapa sina hata mia, ningekuwa na hela mimi sishindi kusolve vipengele vyako bwana.
Anga nimekukuta unahesabu hapa burungutu ili hapa sio ilikuwa hii huku ina.
Yaani umenikuta hela ndozo zihesabu. Usikilize, hela ulizonikuta ndazihesabu. Ni zina mahesabu yake, zinaenda kwa watu wake. Ndio maana unaona zimekaa pembeni, hakuna mtu yoyote anayezijadili.
Mbona nanga mimi unaninyima mimi 50,000?
Mimi wewe sikunyimi, kama ningekuwa nao ningekupa. Kwa nini nikunyima wakati mtu una changamoto?
Sasa ungekuwa nayo vipi nanga? Hela si hapa rafiki yangu, mimi naiona hii hapa, umehesabu hapa nanga.
Hela ndio na nimehesabu hapa nina 397,000, lakini hizi hela zina hesabu yake, sio hela ambayo naweza kutoa 50,000 nikakupa wewe.
Yaani ni stili ndugu yangu, ni stili nadhalilika.
Ndio maana nakwambia mimi ningekuwa vizuri ningekustiri hapa, sina kitu. Kwa hata kudhalilika ni sehemu ya wanaume. Unajua kuna mapito lazima upitie ili ukisimama unasimama standard. Mida basi uje kucheza PS.
Umtoboe mtu sijui yaani umcharange ndo aje akuelewe sijui. Bwana eh. Kwa nini unapenda kunipinga? Yaani kwa nini wanapenda kunipinga yani? Mimi kila ninachoongea yani mimi sisikilizwi, wananipinga. Hivi yule jamaa mimi unajua utakuja kumshusha mtu mabega, unajua kama vesti mwanangu. Afu dakika za mwisho watu wanachukulia poa, mimi naenda jela sasa ni muda huo. Jade, yani nimevurugwa, yani sitamani hata kwenda hivi, natamani kurudi hivi, yani naona kama nimechanganyikiwa. Nani anaforce hivi vitu? Nani anaforce hivi vitu? Vitu vya ajabu. Kwa nini anaforce hivi vitu? Na nani anaweza akaforce? Mimi nitakuja leo kutoboa.
Kevo.
Oa, nani je?
Ah!
Oa vipi?
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Kama kaa.
Da, yani mwanangu mimi nimevurugwa mwanangu, nimevurugwa.
Ah, siku hizi unaimba nini mwanangu? Unaona unafanya mazoezi nini leo una rapu nini unajua?
Da. Yaani mwanangu sijakuona kitambo ndugu yangu.
Vipi?
Ila mimi nimevurugwa kwenye akili yangu. Unajua siendi mbele sirudi nyuma. Huko nilipotoka nimetoka nyumbani.
Eh.
Huko nyumbani huko nimeacha vurugu tu mwanangu juu.
Ah. Eh. Ah.
Vurugu tu huko
Nani tena? Nini panya road au imekuwaje?
hamna mwanangu, dharau.
Eh. Ah.
Dharau. Alafu maisha haya sio kweli ndugu yangu.
Mm.
Mimi ninapokuambia mwanangu. Alafu nyumbani mimi kila nikiongea sisikilizi tatizo lake. Naonekana mtoto wakati mimi nishakuwa sasa hivi. Mimi nishakuwa mwanangu.
Ah. Yaani umesikia mwanangu? Hiyo inatokea, hiyo inatokea kwa nyumbani tu, hiyo waga inatokea. Sababu wazazi bwana, kuna stage ikifika. Kama kuna mtu yoyote kwenye familia amekuzidi kipato, huyo ndo anasikilizwa, sio wewe tena.
Sio kwamba amezidi kipato. Kwa hiyo mimi sina kipato ndo asinisikilize. Wakati mimi mwenyewe kaka. Eh? Sasa kama wewe sasa hivi dada yako au mdogo wako wa kike ambaye umemzidi au wewe amekuzidi ambaye dada yako.
Mm. Mm.
Alafu ukisikia na kuna mambo fulani wewe
Ah, we ndugu zetu hawa wa kike inabidi tuwachunge.
wewe ale mimi ndo sitaki kabisa, yani mimi sitaki kabisa mazoea ya ajabu ajabu, yani mwanangu.
Ah, inabidi tuwachunge.
Sitaki kabisa mazoea ya ajabu. Unajua michongo ipo vipi?
Mm.
Unajua michongo ipo vipi pale nyumbani wanachokileta sasa hivi?
Mm.
Kwanza mjomba mwenyewe na mind, si umeelewa? Mashangazi yote yani jau. Si umeelewa? Yaani baba mdogo peke yake ndio namuona jeshi yani anaungana na mimi.
Mm.
Lakini alobaki wote wa shamba, yaani bi mkubwa mwenyewe hapo ndio nimetoka kuakiana naye huko mwanangu.
Ah. Eh. Hadi bi mkubwa.
Nikaona bi mkubwa naye ndo analeta slogan zile zile ndugu yangu. Ujue sisteri, umeona sisteri yule pale.
Kwani imekuwa? Eh. Eh.
Hatua alofikia sasa hivi anaweza kwenda kukaa sehemu nyingine na mtu mwingine.
Kabisa si mkubwa yule, yule mkubwa yule.
Unajua zile mkubwa. Sasa basi saa akatokea huyo mtu.
Eh. Yaani kwamba barua ya uchumba au mtu gani? Si ndio?
Yaani mtu anataka kuleta barua uchumba. Si unajua zile mwanangu?
Ujue Kevo, hiyo ni jambo jema kwa sababu ujue madada wanapopata watu inabidi watoke, mtoto wa kike atoke, hela ingie kwenye familia.
Shit.
Kwa hiyo kama kapata mtu sawa, ni sawa tu, mwache aolewe.
Wewe hujajua mwanangu, yaani wewe hujajua na hujaelewa. Yaani wewe hujajua afu hujaelewa. Hujajua afu hujaelewa.
Yaani analazimika.
Yaani huyo mtu mwenyewe hujamjua vizuri. Mimi nilipokuja kumjua vizuri, mavi.
Mm. Ah, miausho miausho.
Bora take kwa miausho ndugu yangu, ningesema kweli huyo tabia yake ya miausho.
Eh.
Mida kaza mwisho najua ngali ngali nini milenji.
Mm.
Unajua zile mibugatti, Lamborghini, Subaru, McLaren.
Ah, bwa shemeji fulani hivi. Mm. Mm.
Mabalo.
Nani?
Yaani kutoka gari mimi nawaza dada yangu alivyokuwa mzuri vile, Bugatti nini le nini Crown mitumba. Achukulia poa nini mwanangu? Yaani jamaa anataka kuja kuleta barua, anauza mitumba. Boma hapo. Sasa ujinga huo rafiki yangu wewe dada mzuri yule pale afa anakubali tu kifofu eti. Eti oh, mimi nimemlizia, umemlizia kitu gani wewe? Umemlizia vipi? Mimi nitaishi naye kwa shida na raha. Kaishi naye pale boma pale. Kwenye mabalo yake, kaishi naye kwenye mibalo yake pale. Yule si chizi yule rafiki yangu. Mimi nimeona mtu wa maana afu naye mwenyewe sasa bi mkubwa anacharaza.
Asa
Afu yeye mwenyewe dakika za mwisho namuelekeza, wao sisteri vipi nao na unakubali? Anakwambia mimi eti
Amempenda na Yesu ndo anasema kampenda. Mara
ba mambo. Kampenda wapi miausho tu. Hivi hata wewe dada yako mkikopo ndo ana wewe mwanangu mimi sijakubali hicho kitu. Mimi sijakubali na siwezi kukubali hicho kitu kamwe maisha.
kwa
Mimi nakwambia tunawashana pale.
changamoto ni jamaa na anauza mitumba. Eh? Au kuna nyingine?
Nyingine ipi ana kazi gani? Anauza mitumba.
Basi.
Basi ana kazi nyingine shughuli yote ana.
Kama ni mtu fulani mwema.
Tena yupo na sijui kama ana ofisi yule atakuwa mtembeaji tu. Mimi sinakwambia yule mtembeaji tu.
Umesikia?
Lakini mimi nishaambia pale mtaani huyo jamaa aoi. Oya we, aoi. Yaani bila kupaki range pale, bila kupaki crown pale mtaani. Huyo aolewi yule pale system. Ndugu yangu mimi ninapokuchana. Na hapa nyumbani yeye sirudi. Yaani hata wewe kwanza unaenda wapi ndugu yangu? Au ndio ulikuwa unakuja kuniona mimi?
Mimi nipo tu kwenye mizunguko mizunguko.
Mwanao. Ujue kitambo sana tujaonana ujue mwanangu. Toka umeondoka umehama huko. Hatujasomana, sema mtaa huu si wako unaujua.
Amini ndugu yangu.
Bwana mimi bwana ndio hivyo, nimetoka nyumbani huko nimekiamsha. Hapa yenyewe nilikuwa naenda hivi sielewi naenda wapi, ndio hapo ulipo kuna natani nini hasia, si unajua nini? Huwa nimekiwasha mwanangu, wajomba wote miausho. Unajua bado kidogo niwashane nao nipigane naye yule mjomba yule. Yaani yule mjomba ningemtia ngumi moja yule. Hapo anaongea ongea ushamba tu dakika za mwisho yeye watoto wake wameolewa na wanaume ambao wana hela huko fresh mwanangu. Mi gold gold nini si unajua wewe.
Kweli.
Alafu mimi dada yangu hapo anaye anashupalia. Nikamwambia wewe mjomba, wewe mjomba, nitakuwasha wewe.
Kwa hiyo sasa
Mimi sitaki muuza mitumba mwanangu. Wewe unaelekea wapi?
inaingia hivi harakati harakati.
Una harakati.
Unajua.
Kumbe una harakati huko mitaani sasa hivi huko.
Naingia harakati.
Mbona sasa usemi ndugu yangu unakuja kuja?
Hamna town, harakati town. Huku tu kuna mzigo nilileta basi. Ni harakati zangu mimi town.
Basi fresh kama vipi mimi mtaani twenzetu basi tukape hata hai. Mimi najua nimekiamsha. Ila nikirudi na kwa mstaarabu kwa sababu ndugu yangu upo hapo mwenyewe, si unajua bi mkubwa hajakuona muda. Au una harakati nyingine?
Mimi hapa mtaani tena sipitii. Mimi hapa tena napitia hivi. Hapa nilikuwa naingia hapa nikachukua bodaboda.
Tunachukua boda boda. Kwa hapo unaondoka.
Hapa.
Basi sawa ndugu yangu. Mi au sikia. Te basi hata kijiro kwanza mwanao nikapate kichugaa kwanza. Maana yake nimevurugwa hapa na pale yenyewe nimeomba hela ameninyima. Wananijua kabisa fujo zangu. Wanataka kaje katuashie hapa, hapa anataka kavute kule aje tena tuashie. Huo ndio tunaelewa ndugu yangu. Mimi sijaacha, au umeacha?
Mimi nimepumzika. Hapa sema hapa mimi hapa nataka nichukue bodaboda kwa sababu hapa nilimletea mtu nguo.
Nguo.
Najua yeye nguo. Nimletea nguo kadhaa pale basi. Hapa mimi nataka hamna za kuvaa tu hivi, unajua.
Alizisahau geto kwako.
Na hapa nataka niingie ofisini boma pale. Niende nikaangalie mambo yanaendaje pale. Sababu tunajua nauza nguo za mitumba hivi kwa mtu aliagiza. Ndio nikamletea hivi. Kwa hapa mimi na hela mzigo kamili.
Kweli mtumba. Kweli mtumba. Mtumba sana kwa na dawa zao zile. Wewe unauza mtumba ndugu yangu.
Nauza mtumba hapa, nakuja kuchukua hela tu hapa, nimemwachia mtu mzigo hapa, naingia hivi.
Da mtumba hiyo. Basi ana noma mwanangu, wewe komaa kwenye mtumba.
Baridi, wewe tafuta hela tu mwanangu, au
Nije basi ojelo ndugu yangu ni wapi?
mimi hapa na hela tu ya mzigo ambao unaingia nao town.
Hapa nikisema nitoe hela tena inakuwa sio. Wewe angalia angalia hivi unaweza kukutana na shemeji yako yoyote mwenye hela akakupa. Tafuta tafuta mwanangu Kevi.